Tena leo hapa kwa ajili ya kuja kuhabarishana juu ya usalimishaji wa silaha haramu kwa hiari, na hili ni agizo ambalo limetolewa. Mkuu wa Jeshi la Polisi Tanzania Afande IGP ametutaka sisi makamanda kutumia nafasi hii kwa waandishi wa habari au wanahabari na maeneo mengine mbalimbali kutoa taarifa hii ikiwemo kwenye local radios, kwa maana hizi ambazo tunazo kwenye maeneo yetu, lakini pia makanisani, misikitini na kwenye mikutano ya hadhara kama tutapata nafasi, ili tuweze kuambia wananchi swala hili la usalimishaji wa silaha haramu. Ni kwamba tunajulisha kwamba sisi Jeshi la Polisi sasa kwa mkoa wa Mbeya, japokuwa ni tamko la kitaifa, Jeshi la Polisi mkoa wa Mbeya linawataka wananchi wote mkoa huu wa Mbeya kuhakikisha kwamba wanasalimisha silaha zao kuanzia leo tarehe 1 mwezi wa 9 mwaka 2023 hadi itakapofika tarehe 31 mwezi wa 10 mwaka huu, wawe wamekwisha salimisha silaha zote ambazo wanazimiliki isivyo halali au mtu anazo au anatengeneza. Hii ni fursa pekee sasa ya kukutaka wewe mwananchi ambaye unamiliki silaha na unaona kwamba kweli kuitumia unaitumia katika hali ya kificho, basi uweze kuisalimisha. Na kama unataka kuimiliki, basi uweze kufuata taratibu ambazo zimewekwa kisheria za kupita kwenye kamati za usalama za kijiji, kata, wilaya hadi kamati ya usalama ya mkoa. Hapo utaweza kumiliki silaha yako kihalali. Kwa hiyo kuanzia tarehe hii ambayo ninaisema, tutakuwa tunapokea silaha zote kuanzia saa 2 za asubuhi mpaka saa 10 za jioni. Na silaha hizi zitakazosalimishwa, hizi za kiraia zitakazosalimishwa kwenye kipindi hiki, zote zitasalimishwa kwenye maeneo ambayo yameainishwa. Kwanza kwenye ofisi za watendaji wa kata au vijiji, kwenye vituo vyetu vya polisi tutapokea. Wanaosalimisha hawatafanywa chochote. Utakachofanya kuchukua namba yako ya simu na jina, basi baadaye unaondoka. Kikubwa ni kwamba ufike ukiwa na hiyo silaha. Usije ukasema kwamba silaha nimeacha nyumbani. Wewe mwenyewe ilete, na kama utaona ugumu wa kuibeba basi tuambie sisi tuje tuichukue. Maana inawezekana labda unazo nyingi umezihifadhi ziko nyumbani isivyo halali. Kwa hiyo sisi tutakuja kuzichukua. Na naomba uhamasishaji huu sasa, nyinyi kama wanahabari mtusaidie kupeleka hizi taarifa kwa wanajamii, ili kila mmoja apate hii taarifa, ili baada ya huu muda ambao umepangwa kuisha asije akakamatwa akajitetea kwamba mimi sikupata taarifa hii. Kwa hiyo tunaomba sana wanahabari mtumie nafasi yenu ya kutumia hii kalamu kuwaelimisha wananchi. Ndio maana nimewaita leo kuwaomba muweze kujulisha umma ili jamii yetu iweze kujua kwa kwamba kuna msamaha huu ambao sasa umetolewa na Jeshi la Polisi, na hususan mkuu wetu wa jeshi ameona ni vema sasa kuanzia hiki kipindi cha kuanzia leo tarehe 1 mwezi wa 9 mwaka 2023 mpaka tarehe 30 mwezi wa 10 itakuwa ni muda mzuri wa kuweza kusalimisha hizi silaha. Tarehe 31 mwezi wa 10 itakuwa ni muda mzuri sana wa kusalimisha silaha kwa sababu ni kipindi kirefu. Kwa hiyo tunawaomba sana wananchi waweze kujitokeza kuwazitoe huko waliko, na tutaendelea kutoa elimu hii kwenye mikutano ya hadhara kama nilivyosema, na tutawaomba polisi kata, OCD wote, na pia kama itawezekana kwenye mihadhara ya kidini tutaweza kufanya hivyo. Lakini pia kwenye vipindi vya redio tutaomba sana nyinyi wanahabari na wale watu ambao mna studio muweze kutualika tuweze kuwaambia wananchi kila siku walau mpaka siku ambayo imepangwa waweze kusalimisha hizi silaha. Asanteni sana.